Bonanzika na MC Edwin Luvanda, miaka 57 ya uhuru wa Tanzania. Ni Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2018 katika viwanja vya TIA, huku tukiwa pamoja na makundi yenye uhitaji kama vile wazee, yatima na wenye ulemavu wa viungo kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Mgeni rasmi atakuwa ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson Mwansasu, na mgeni wa heshima atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Chunya. Ni kwa udhamini mkubwa wa Coca-Cola Kwanza Company Limited, MC Garabi, Tagro Kids, Bana Group, Mchome Decoration, MC Dan FM, Vodacom, Jagro Kids, Arelichi Sana, Rock FM na Baraka FM. Njoo sasa Bonanzika na MC Edwin Luvanda.
Zoezi la ubomoaji linaelekea kukamilika na leo ndio mwisho saa 10 kama ilivyoagizwa na serikali ya mkoa wa Mbeya kupitia mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila. Awali biashara ilikuwa inafanyika chini, sasa hivi biashara iko juu. Unadhani kwamba kutakuwa na tofauti ya wateja waliokuwa wananunulia nje na watakao kuja kununua ndani?
Kwa kweli kama watu wote wakijaa juu huku, ina maana kila mtu mwenye shida ya kitu lazima ana uwezo wa kufata juu.
Okay.
Isipokuwa tu kitu cha muhimu wajaribu kuweka miundombinu kama sehemu za nani hii humu, sehemu za soko labda pembeni waweke hata ngazi kwa nje, yani ngazi badala ya ndani kule ziwe kwa nje huko, waweke nje.
Labda miundombinu aina gani unaodhani ambao? Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, bado tunavinjari katika soko hili la Mwanjelwa. Kuna baadhi ya wafanyabiashara walikuwa chini na sasa hivi wamepanda juu. Nakutana na mfanyabiashara mwingine hapa, alikuwa amefungulia mziki mkubwa kabisa na sasa hivi yuko hapa, labda atatueleza, atataja majina yake alafu ataeleza tofauti ya biashara chini na huku juu.
Biashara ukisema kufanya biashara inafanyika pale ambapo watu wapo wengi kundi, na hapa tayari ushajaa, kwa sababu bado tujaanza kuhamia. Ukihamia biashara itafanyika kama kule chini.
Okay. Eneo hili la floor ya juu limeshajaa, sio?
Yeah.
Naam, nipo katika floor ya juu kabisa ya ghorofa hili la soko la Mwanjelwa. Nakutana na mmoja wa wafanyabiashara machinga ambao awali alikuwa katika eneo la chini, sasa hivi amehamia huku juu. Labda utajitambulisha majina yako, utaeleza labda hali ikoje, umetoka kule chini sasa hivi uko juu.
Kwa jina naitwa Morris Pasco maarufu kama Alikiba. Toka tutoke kule chini kuelekea katika mazingira mapya ya soko la Mwanjelwa huku juu, ndo kwanza tunaanza, lakini tunaona mwitikio wa watu ni mkubwa kwa sababu vyumba vyote vya huku juu vinaelekea kujaa na watu wanaonekana wanamotisha, na wengine mbalimbali, watu mbalimbali wanajaribu kuanza maisha mapya. Nafikiri Mungu anaweza akatusaidia soko likaweza kukua na likawa ni soko la kimataifa.
Tunashindwa kuelewa, labda wangetusaidia kwamba wangekusanya makaratasi, wangekuwa wanaita hata watu wanne wanne waje wanaingia kwenye chumba, ingekuwa afadhali. Sasa hapa hatuna msaada wowote, tunasukumana tunaingia mara. Kwa hiyo usumbufu wetu ndio huo, hakuna yani, labda waliomo kwenye kazi hiyo wangeweza kutuwekea utaratibu kwamba wangeweza kusanya labda karatasi, wangekuwa wanawaita watu wachache wachache, ili angalau kuepusha msongamano tunaosukumana sukumana.
Kwa sababu imeonekana baada ya msukosuko huu, imeonekana watu wanalipa tu vizimba ambavyo hawajawahi kuvimiliki wakati wamiliki wanavyo, na wahusika wenyewe huwa wanawachukua tu, wanaendelea kuchukua hela na kuwagawia vizimba ambavyo tayari vina watu wenyewe.
Labda unaona kuna tatizo gani hapo? Kitu gani kifanyike?
Mimi nafikiri kwamba wao kwanza, wakati wa usajili wa mara ya kwanza, wanajua wana picha za watu waliokuwa wamesajili, lakini pia wana namba zao watu ambao walikuwa wanalipia. Basi wangefanya utaratibu wa kuwapanga na wajue ni vizimba vingapi ambavyo havina watu.
Kuja kutaka kulipa, labda kuna usumbufu gani ambao unaupata katika swala zima la kulipia?
Mimi usumbufu siuoni, labda tu foleni tu hizi zenye
Labda unadhani nini kifanyike ili usumbufu huu wa foleni upungue?
Naona tu huko ndani tu viongozi labda wenyewe ndio waweke utaratibu.
Chumba cha malipo nakutana na baadhi ya watu hapa wakiendelea kupata huduma mbalimbali kwa ajili ya kupata vyumba katika soko hili jipya la Mwanjelwa. Afisa, vipi utaratibu unaendeleaje mpaka sasa hivi? Labda kuna tatizo lolote labda na idadi ya watu wanaoingia ndani kwa ajili ya kutaka kupata vyumba?
Hapana, hatuna tatizo, isipokuwa ndio kama unavyoona hapo watu ni wengi na wanagombania kwa kweli kupata nafasi.
Okay.
Na sasa hivi nafasi tunazotoa ni za vizimba, baada ya nafasi za vyumba huko juu, kwa maana ya mezzanine, first floor na second floor kuisha. Sasa hivi tunatoa hizo vizimba,
Hebu rudi hapo, umesema kwamba mezzanine na first floor
mezzanine, first floor na second floor. Kwa sasa hivi tunashughulika na hivi vizimba vya hapa chini ili tuweze kuwapatia wafanyabiashara hawa wajasiriamali wadogo wadogo.
Kwamba vyumba vimejaa sasa hivi.
Kwa kweli Kwa asilimia kubwa vyumba vimejaa, vimebaki tu vya wale ambao wamefunga, ambao utaratibu wao wa kuvitoa utafuata baadaye.
Hapo kupata huduma hapa vipi, unaona kuna usumbufu wote uliopata katika kupata vyumba?
Hamna baba.
Wewe ulikuwa unafanyia biashara sehemu gani?
Hapo humo ndani.
Sasa hivi unataka kupata chumba katika, unataka kupata Kizimba.
Kizimba.
Nakutana na mmoja wa wapangaji katika soko hili la Mwanjelwa. Ataeleza tu namna ambavyo ameona kujaa kwa soko na tija yake kwa wafanyabiashara wa soko hili la Mwanjelwa.
Okay, naitwa Mohamed au maarufu kwa jina la Fundi Mudi, nashughulika na utengenezaji wa mashine za cherehani na spare zake pia. Huu mpango ulioletwa na kusimamiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni mzuri na ndio tulikuwa tunategemea siku zote. Lakini kujaa kwa soko kwa watu kulipia vyumba, hii ni kitu kimoja. Lakini tunachohitaji watu wafanye biashara, wafungue, sio kujaa soko. Kujaa soko tangu muda mrefu watu wanalipia, milango imefungwa. Matokeo yake soko linakuwa kama dampo, watu wanakojoa ovyo, ulinzi inakuwa shida. Kimsingi mikakati ni mizuri, usimamiwaji uwe makini sasa juu ya watu kufanya biashara, walazimishwe frame zote ziwe wazi zifanye kazi. Hilo ndo la msingi.
Kama ilivyoagizwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, leo saa 10 kamili itakuwa ni mwisho wa wafanyabiashara kufanyia biashara maeneo haya. Hapa inaonekana zoezi linaendelea la baadhi ya wafanyabiashara wakiendelea kubomoa mabanda yao kwa ajili ya kuingia ndani. Na kama ulivyosikia ndani, baadhi ya mabanda yameshajaa. Mabanda ya floor ya juu imejaa, floor ya chini imejaa. Kutoka hapa katika soko jipya la Mwanjelwa, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.